Alai alikuwa nani? Huyu Alai huyo. Huyo anatoka wapi? Na saa ngapi anaongea na babu? Bwana Buruka, wewe kuja upige sasa hapa Jacaranda. Anaitwa yeye ni blogger. Wewe kama umeshindwa, baba akienda, wewe pia unaenda. Na baba amesenda yu. Chama imeachwa Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o hataki watu kama huyo Alai. Huyu Alai kwanza. Ati anasema ati babu ndiye contractor na babu ndiye kampuni. Gachagua alisema Kenya ni kampuni.
Hawa.
Gachagua ndiye alisema, mbona kumwambia Gachagua? Nataka kumwambia ukiona mwenzako kijana mwenzako anakuja juu, acha kukubali kuja pole pole ba. Utakimbia, utasahau hata mahali unatumia hati Sakaja ndiye anakutuma ama ni nani? Sakaja kama anakutuma na hii pesa anasanya shilingi 5 5 ya lunch, anapeleka wapi?
Wa impeach Gachagua kwa
Eh? Anapeleka wapi? Na yeye anaongea kama nani kwa babu? Kama unatuma na wale wa ODM wachache tunajua hao watu. Wewe bwana koma bwana. Koma vile ulikoma matiti za mama yako.
Hawa.
Si mchezo. Achana na babu vile matako zimeachana bwana.
Hawa.
Bwana mwambie Lai, achana na babu vile matako zimeachana.
Hawa.
Usiku pole pole.
Sawa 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 sawa.
Pole pole. Achana maneno mingi. Mosi muone.
Nasikia na
Muone. Nataka kumwambia babu.
Sitaki tunaongea na Evans ama
Watu kama Lai utumwachie. Acha tuna Lai bwana. Acha na mtu caretaker, unambona unaongea na caretaker. Alai wewe kama unataka ujue kitu hujawahi ona. Wewe gusa babu. Babu usiongee na Lai. Atakimbia mpaka kama huyu president wa Uganda linatambua babu. What about you? Wewe ni nani? Unakuja Nairobi unasema babu nani? Babu ya matako yako. Babu ya matako yako wewe pia ndio utengeneza kampuni yako, uende uandike watu, sawa?
Pige kofi.
Haya, asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Iko hivi, hii Kenya inafanyika Central. Hii kitu inafanyika Central.
Yes.
Hii kitu inafanyika Central. Yes, nimechukua namba ngoja hapa. Asante sana Mr. Speaker. Tunaongelea kuhusu Central kati ya Gachagua, Kindiki na William Samoei Ruto. Tunataka kuambia watu wa Central hivi. Ruto ni mtu mjanja sana. Amejaribu na Nyanza kuvuruga watu wa Nyanza. Amejaribu kuseparate watu wa Nyanza, imemshinda. Akaona watu wa Nyanza iwezekani, sasa ameenda wapi? Amekimbia Ruto, ameenda Central. Na kenye itafanya watu wa Central wa betray watu wa Central ni Kindiki. Ruto amepata Gachagua si mtu wa kununuliwa. Gachagua kuna pesa zake kivyake, Gachagua anajiheshimu na Gachagua ni mwanaume kiyeye. Gachagua ogopi mtu. Tena kati ya William Samoei Ruto na Gachagua, mtu mbaya zaidi ni huyu Gachagua, hata Ruto amejua. Mtu mwenye Ruto hawezi piga kifua ni Gachagua. Hiyo akijaribu wanamalizana tu hapo na hapo. Gachagua hata wacheza na Ruto. Ajaribu ashike nguo ya Ruto, ajaribu ashike nguo ya Gachagua, aone Gachagua ni nani. Hapo na hapo wanamalizana na yeye hapo. Gachagua si mtu wa mchezo. Ndio maana Ruto anajaribu njia zote amepata Kindiki. Anajifanya na Kindiki kuambia Kindiki aseparate watu wa Central. Watu wa Central, Kindiki wewe nakwambia Ruto sikudanganye. Gachagua atakumaliza. Mwambieni Kindiki asijaribu kufanya kenye anafanya juu Gachagua atamaliza. Gachagua si mtu wa kucheza nao Central, mtu wa Mau Mau. Mau Mau. Hata Raila mwenyewe anajua Gachagua ni nani. Ruto mwenyewe anajua, hata Uhuru mwenyewe former president anajua Gachagua ni nani. Akifinya meno wewe unaenda. Gachagua ni mwanaume. Ndio saa hizi Ruto amepata Nyanza, amejaribu na Wajaluo. Amepata saa hii Wajaluo ni wajanja. Wanawaambia Ruto uongo, uongo, enda enda, siau siau. Saa hii Ruto hawezi kanyaga huko. Najua Wajaluo kukula pesa. Tukuleni tu pesa lakini kura tujue venye tutafanya. Watu wa Nyanza Mjaluo hawezi wacha pesa, hata 50 hawachi. Mungu mmoja hawachi pesa. Hiyo ndio Kenya inatumiza. But kulingana na watu wa Nyanza wanajua uongozi ni nini. Sisi kazi yetu ni backup. Sasa hivi tumeona tumetoa Raila. Wale wenye walikuwa wanabeba mkono kila time wakati ya campaign. Yaani Mjaluo MP ana Raila nibebe tu mkono hivi nitakupea 100,000. Weka tu mkono mbele ya watu. Hiyo ndio Kenya imetuumiza. Hiyo kitu ya kubeba mkono kwa viongozi imeumiza watu wa Nyanza sana. Sasa hivi tumechoka na hiyo kitu ya kubeba mkono.
Kuja kibwanaume, uza sera yako, uende kwa debe, watu wakutane kwa debe, uongozi utangazwe. Nikitaka kuongelea hii Babu Owino na Alai. Babu Owino, wewe umejitokeza jinsi ambayo Raila Amolo Odinga alijitokeza. Na Kingpin si kitu ya kukampeni. Kingpin si kitu ya kukuja kupea kifua mbele ya watu. Jinsi ambayo unasukuma hiyo gari ya Kingpin, jinsi ambayo unasukuma hiyo gari kuunganisha Wajaluo, wewe unganisha Wajaluo. Wale wakina Orengo ni wenye washazeeka. Hata wakipewa party leader kule penye watapeleka party leader. Nasema nikimalizia, party leader ya ODM, heri wangepea Babu Owino. Orengo mwenyewe sasa hivi anateseka. Nyong'o ameteseka. Hao wakipewa wataenda wapi nayo? Huyu kijana Babu Owino sasa hizi anakuja vizuri sana. Shida ya watu wa ODM, kama unakuja vizuri umependwa na wananchi, unarudishwa chini. Na tunaambia Raila Amolo Odinga waache hiyo tabia. Akuja ashike mkono ya Babu Owino huyo ngele hapa. Wananchi wanapenda Babu. Na wananchi wanapenda Babu na wamesoma na Babu. Shida ya watu wa ODM, wakiona umependwa, hakuna mwenye anakutaka. Wanaangalia tu pesa. Kama huna pesa kwa ODM, kama huwezi pepa pesa kila mwezi na gunia, ukipelekea mtu wa ODM, wewe aenda nyumbani. Sasa hivi watu wanasema Babu Owino aliandika tena 77 million kwa kampuni yake. Kwani Ruto amewahi iba ngapi? Gachagua ameiba ngapi? Former President Uhuru Muigai aliiba ngapi? Si makampuni yao ni wanapatana na hizo vitu. Hata kama Babu Owino ameiba 77, hiyo ni pesa. So utamaliza nikisema Honorable Babu Owino, tumesoma imara na wewe na tuendelee hivyo hivyo. Asanteni sana.
Deno ongea. Cha watu wakimbie.
Asante sana.
Wewe uko mbali bwana.
Mimi naitwa Dennis Wanjala.
Usongeni.
Kitu ambayo nataka kusema ni
Karibishe hapa basi, hata uongelea hapa.
Wewe ongea, ongea.
Kitu ambayo nataka kusema ni nini?
Deno ongea ama utoke hapo.
Ongea.
Deno, wewe ndio unaongea, mimi ndio speaker. Deno anza.
Sawa, kitu nataka kusema ni namna hii. Mimi nimeona kijana mwenzangu akisimama akianza kusema ati Morara amekuwa akifandiwa na kina Rigathi Gachagua.
Si umeshaongea wewe?
Mimi
Alishaongea. Wewe toka hapo. Kama ulishaongea toka hapo.
nataka kuambia
Hiyo ujinga mnataka kuwa nayo kwa hii bunge.
nataka
Kama ushaongea enda kwa nyumba.
sawa, nataka kuambia especially Nuru Okanga, mimi nataka kukataza wewe nili.